Very good. You're very good.
It's near the mic.
Ati kila wakati mkienda kwa race, hebu nishike hiyo tena. Kila wakati mkienda kwa race alikuwa anawapatia hii tablet.
Tukienda kwa race.
Na mkimaliza race alikuwa anawapatia chochote? Ama tu ni mkienda kwa race?
Tukienda kwa race ananipatia, hata vile nilikimbia hiyo race alinipea tablet hii tatu. Nikameza. Mimi sijui sasa inakaa kama capsules hivi. Ndani inakaa kama hii inaonekana ndani kama hii kitu.
Na sasa walipokuwa wanafanya hivyo, hamkuwa mnamuuliza hii dawa ni ya nini?
Nilikuwa namuuliza ni nini, anasema ni vitamin. Unajua mimi ninajua tu ukidungwa sindano ndio mbaya. Yaani unajua tu hivyo nje. Dawa yani ya kukunywa ni sindano, ukidungwa ndio mbaya.
Na sasa wewe, kwa hivyo wewe ulikuwa unakunywa tu dawa kwa sababu unajua tu bora tu usidungwe uko sawa. Ulikuwa tu unajua bora tu usidungwe sindano uko kila kitu sawa.
Wewe najua ni tablets tu ya nini, ya multivitamin tu hivyo sijui. Lakini sindano ndio najua ni hiyo ni dawa ile mbaya nitakufa.
Okay. Can I say something on that? She says that ever since she joined Larissa in 2011,
Sanctions for second anti-doping rule violation. Ene ya kabere.
Hakuna haja ya kuficha, sema kila kitu ndio kila mtu aweze kujua duniani ni nini, ndio kama ndio tujaribu.
You finish? You finish English with your problem. What now? Yeye nitaweza mwambia Larissa, yeye nitamwambia kama ulijua hii kitu unatupea si mzuri, sasa unaona umenidanganya juu sikukuwa najua, sasa nimebaniwa juu yako. Sasa vile nimeona yenyewe vile sikuwa nasoma sana ndio waliniona. Sasa huyu hajui kusoma ndio wakanifanyia.
She basically says since she didn't go for any fine education that
To me, she was giving me some tablets.
What?
We have an end there.
It's okay. We just take a test.
Did you ever give her anything to take?
No, not. All my runners, they take responsibility themselves. They have to take responsibility themselves. Right now I'm thinking that this is not a Lilian, not a Lilian, because I know Lilian very well. She is a very nice person, but she cannot speak English very well. And I think that this is her relatives.
That are telling her?
Yes, of course. I'm not afraid. I'm not afraid because I know that my runners, they are doing, everything is well. Everything is well.
3, 2, 1, go. Go.
Be smart, Abigail, be smart.
Ukweli kabisa, unaona kutoka kwetu huko si maskini kwetu from Marakwet, kwetu maskini. Sasa swali nilienda kwake, akaniambia kweli, we sasa mimi tufanyaje? Akaniambia we sasa mimi nifanyaje? Akaniambia we sasa maybe sasa unataka nikupe maisha mazuri. Ananiambia ukweli, please we unipe maisha mazuri. Sawa.
It's really frustrating to hear that and all people have been caught. But all in all, in our group, we normally, people top because they need good performance. And after you get good performance, what will follow? Money, isn't it? But people forget that money cannot be harvested. So if you want to harvest the money, you need to plant the seeds. And what are the seeds? The seeds is hard training, working smart. That's not even working hard, but working smart.
I think when it comes to the exploitation of Kenyan athletes, over the years it seems to be more rampant, because between the year 2012 and now, we've seen over 40 Kenyan athletes being banned for doping violations. Now, a very small percentage of that is actually what we would consider very high-profile elite athletes. The rest of them are relatively unknown. The funny thing about Kenyan society is you don't even have to be guilty of a doping violation for society to look at you as a cheat. For so long as you're suspected of doping, you become sort of a bad influence or a pariah according to the society around you. Most likely no one will want anything to do with you.